Aje aje wadau, mambo vipi? Tunakutana tena kwenye chemba ya Mastori ya Town kuendelea kupeana mastori ya Town kama anavyoendelea kuleta update kwenye social media zetu. Jana bana, tunakumbuka Hamisa Mobetto alimposti baba mtoto wake wa kwanza ambaye ni Majizo na akatengeneza headline kama zote, wengi wakisema kwamba anamkomoa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz huwa hatoi matumizi. Lakini baada ya Hamisa kuona maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, aliweza pia kumposti Diamond Platnumz na akamsifu kama kote. Baada ya kuposti clip video ambayo yupo Diamond Platnumz na mtoto wake yeye Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, mtoto wa kwake Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Baada ya kuposti hiyo clip video, aliambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Happy Father's Day to you baby D, Baba D. Mwenyezi Mungu akulinde na akufanyie wepesi kwa kila jambo, bila kusahau uwe na furaha siku zote. Mimi na D Dylan tunakupenda sana. Akamtagi Diamond Platnumz. Ikawa ni bonge moja la headline kwenye mitandao ya kijamii na ambalo lilitengeneza headline kama zote, huku wengi wakimsema Hamisa Mobetto kwamba mambo ni mengi ila tu muda ndo mchache hivi kwenye hiyo story. Lakini hata hivyo kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kutengeneza mijadala kama yote, wakisema kwamba Hamisa yupo desperate, anajipendekeza kwa baba watoto zake na nini na nini bana bana bana. Baada ya muda mfupi tu tukaona pia mwanamama Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake akapolomosha neno kwenda kwa Diamond Platnumz, naye pia akidedicate siku hii muhimu kwa baba mtoto wake, baba watoto wake wawili ambaye ni Diamond Platnumz. Na yeye kwa upande wake Zari aliweza kuposti picha moja ya Diamond Platnumz ambayo ni mpya kabisa, alafu pia akaiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Happy Father's Day baba wanne, na kuombea kwa Mungu uendelee kukua na kuwa baba mzuri kwa watoto wako, na kuombea uweze pia kuwaona watoto wako wakiendelea kukua, na nakushukuru sana kwa sababu kwa hivi sasa una play part yako kama baba. Tunakupenda sana, tunakushukuru sana kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa watoto wako kwa hivi sasa. Zari the Boss Lady ametengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kauli yake hiyo ya kusema saizi Diamond Platnumz ana play part yake kama baba watoto wa watoto wao, watoto wake wanne ambao ni Dylan, Nasib Junior, Princess Tiffah na Nilan. Wote hawa ni watoto wa Diamond Platnumz na wanawake tofauti tofauti. Nilan na Tiffah wakiwa wa Zari na Diamond Platnumz, alafu Dylan ni wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, na pia Nasib Junior ni wa Hamisa wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. So unaweza ukaona Zari amefuta kinyongo ambacho amekuwa nacho kwa muda mrefu na ameamua kuwakubali watoto wote wa Diamond Platnumz. Of course, baada ya kauli ya kwake Zari, mijadala mipya ikazuka kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba eti mwanzo Zari alikuwa akimsema Diamond Platnumz kwamba sio responsible, ni mtu ambaye anakwepa majukumu yake, hawezi kufanya vizuri na nini na nini. Na wakati huo Tanasha alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na alimtetea sana Diamond Platnumz kwa kipindi hicho na kusema kwamba ni mwanaume wa kitofauti, caring na ambaye anawajali sana watoto wake na anawapa kile wanachokitaka watoto wake muda wote ule ambao wanakitaka. Na kipindi hicho Zari aliyakanusha hayo na kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye akishakuzalisha ujiandae kulea watoto wako wewe mwenyewe. Lakini bana, wanasema eti mchezo umegeuka saizi. Zari ambaye alikuwa akimponda Diamond Platnumz ndo anamsifia Diamond Platnumz, na same goes to Tanasha ambaye mwanzo alikuwa akimsifu Diamond Platnumz, saizi anamponda. Why? Maneno yameanza kuwa mengi, maswali yameanza kuwa mengi, kila mtu akijaribu kutoa maoni yake kuhusiana na hii skendo kwa namna ambavyo yeye ameichukulia. Na hii ni kwa sababu Tanasha mpaka siku ya wababa duniani inaisha alikuwa ameminya na hajasema chochote kile kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa Diamond Platnumz na baby mamas wake wengine ambao wamemuishi siku hii muhimu ikawe njema kwake, na aendelee kusapoti watoto wake na kutoa kila kitu ambacho anakitaka. Lakini kuna baadhi pia wanasema Zari anamuonyesha kwamba Hamisa kwamba yeye yupo kwenye maisha ya Diamond Platnumz.
Na itaendelea kuwa hivyo kwa sababu Hamisa aliposti clip video ya zamani, alafu Zari akaposti picha mpya kabisa ambayo pia Diamond Platnumz ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wengi wametafasiri kwamba hiyo picha ameiposti kusudi Zari ili kumuonesha kwamba yeye kwa Diamond Platnumz ndo the chosen one na Hamisa atabaki kuwa side chick wa Diamond Platnumz. Of course hii battle ya Hamisa na Zari imekuwepo kwa muda mrefu sana. Kipindi Zari anamdate Diamond Platnumz alikuwa akiitwa the chosen one na watu wote wa WCB ama Wasafi, na walikuwa wakimpa promo kama zote, na kwa wakati huo Hamisa alikuwa akiitwa side chick. Ni kitu ambayo ilikuwa inamfanya Zari ajisifie sana mitandaoni kwamba Hamisa ni mtu ambaye amekuwa akitumiwa na Diamond Platnumz kwa siri, wakati hana chochote anachokifaidi kutoka kwa Diamond Platnumz, wakati yeye huo muda amekuwa akipewa kila kitu anachokitaka kwa muda anaotaka. Mengi sana yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mtu akijaribu kujadili kuhusiana na hii skendo kwa vile ambavyo ameielewa na ameitaka iwe. Mambo yamesemwa na watu mengi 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 mengi, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto hajajali wala nini, na ameendelea kuwa busy na issue zake zingine, na vitu vingi vimeendelea kuhappen, maneno mengi yameendelea kusemwa. Lakini bana, tena tunachoshukuru Mungu kwenye hili, baada ya Hamisa kuposti hicho alichokiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumeweza kuona pia Esma Platnumz ambaye ni dada wa kwake Diamond Platnumz alitiririka kwenye comment section na kusema neno inshallah, akimaanisha kwamba anaomba ile dua ambayo ameiomba Hamisa Mobetto ikamfikie Diamond Platnumz ikawe kweli, kwa sababu ni kitu kizuri na ambacho kinaleta raha hasa hasa kwa familia. Alafu hii kitu inaonesha kabisa design fulani kama baby mamas wa kwake Diamond Platnumz wote wameamua kuwa okay na Diamond Platnumz na hawataki tena mambo ya beef. Of course tumeshamuona Tanasha kwenye interview nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akijaribu kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz wapo okay na hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati yao na itakuwa hivyo milele kwa sababu yule ni baba mtoto wake na kila mara atakuwa na nafasi ya pekee sana kwenye maisha yake na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande huo huo tulikuwa tunaona Zari na Hamisa ndo watu pekee ambao walikuwa wamemkunjia Diamond Platnumz na walikuwa hawataki kusikia chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini na wao finally wameamua kufungua mioyo na wameamua kutoa ushirikiano na Diamond Platnumz, na saizi wanamsifu na kumpongeza kwamba ni responsible baba ambaye amekuwa akijali watoto wake kwa siku za hivi karibuni na kuwafanyia kila kitu ambacho wanakitaka watoto, na yote ni katika kuhakikisha watoto wake wanakuwa vizuri. Wengi wanasema hii ni saini nzuri sana kwa siku za hapo mbeleni, kwa sababu inaweza ikapelekea Diamond Platnumz akaweza kukutana na watoto wake wote wanne sehemu moja. Itakuwa vipi? Yetu macho tunaendelea kusubiria. Itakuwaje siku ambayo Dylan, Nillan, Tiffah na Naseeb Junior wakikutana watapiga stori gani? Kwa sababu mama zao wana bato na wao kama watoto hatujui kama wanajua hilo, lakini tunaweza kupongeza hizi hatua ambazo wameanza kuchukua wao kama wazazi ni nzuri na ambazo zitawafanya watoto wakue vizuri, wasiwe na matabaka na mwisho wa siku wathaminiane. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wameendelea kumporomoshea Zari the Boss Lady matusi kwamba ni juzi tu amewatukana kwamba watoto wa wabongo ni wajinga, hawana akili, mandondocha na nini na nini, na leo anamsifu Diamond Platnumz ambaye pia ni Mtanzania na watoto wake kwamba yuko vizuri, watoto wakuwe vizuri na nini na nini. Lakini haya ni mamijadala tu, na Zari tunafahamu aliongea yale maneno kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hasira ambazo alikuwa nazo baada ya kile ambacho kilimtokea yeye na familia yake, baada ya watu kumwataki Princess Tiffah, baada ya yeye kusema kwamba baba yake hajampigia simu na nini. Kama mlikuwa unafuatilia hili sakata, ni sakata ambalo lilitrend sana na kutengeneza headline kama zote siku chache zilizopita, lakini hivi sasa limepita na stori zimegeuka na mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingi vinazungumzwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Sana. Kiufupi jana, siku ya mababa duniani, Hamisa na Zari wameinogesha sana na wameweza kufanya mijadala iwe mingi kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni vitu vichache kati ya vingi ambavyo vimezungumzwa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kusihi tu endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umefanya vizuri sana. Tukutane wakati mwingine.